Bwana, karibu mezani, tuendelee kupose kizalendo sasa hivi, kwani dakika 20 zimesalia kutimia saa 3 kamili asubuhi leo tarehe ya 20 mwezi wa 11 2023. Kwenye mitandao yetu ya kijamii, ukienda Instagram, ukienda Threads, ukienda mtandao X na kwingineko huko, utaona bango kubwa linasema asitoke mtu. Tangu juzi, tangu last week I mean, ili bango lilikuwa linazagaa huko na tukajiuliza maswali mengi sana juu ya bango hili. Kunani? Mbona ili bango kama limekaa muda mrefu? Mbona kama bango limepigwa pini? Kuna nini tena? Jambo gani ambalo litakuja kuzungumzwa? Timu tayari tuko nayo hapa. Mshua yuko hapa, baba yuko hapa, tujuze kwa nini asitoke mtu, kuna jambo gani na tunaelekea mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo bado maswali ambayo uko nayo nasi pia bado tuko nayo hapa. Kwa hiyo tunakushauri baki na sisi, usikilize kile ambacho kitatokea hapa. Lucy Popa the Don, mzee vipi bana, mbona tunatishana idadi hii?
Naam.
Mimi sijazoea bana, huu ujio wenu mnatuogopesha bana.
Ah, ugeni mzito. Lakini kabla tujaenda huko, asubuhi nilisikia mlikuwa mnazungumza kuhusiana na siku ya choo.
Ndio.
Sasa Tanzania unajua inapoteza trilioni 5.6 kila mwaka kwa ajili ya watu kujisaidia vichakani.
Okay.
Na hii itakuwa imetolewa na Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, akisema idadi hiyo ya fedha inatokana na matibabu ya magonjwa yale ya mlipuko pamoja na kuuguza wagonjwa ambao mara nyingi yani sababu yake ni kujisaidia nje. Kwa mfano kipindupindu, unajua mtu akijisaidia nje na kipindi hiki cha mvua nini inaweza katokea madhara yale. Kwa hiyo bwana, ni fedha nyingi sana, 5.6 trilioni kila mwaka inapotea katika bajeti ya kuweza kutibu magonjwa hayo ya kuambukiza. Sawa bwana?
Sawa bana. Tupo bana.
Bwana, kama tulivyoona na tulielezwa kwamba asitoke mtu leo, na nashukuru Mungu kwamba wote tumewakuta tuko salama na vijana wote wamekaa pale, nadhani wako reception, lakini na wengine leo mji umesimama kidogo, kila mtu anataka kusikiliza baba anasema nini.
Ndio.
Na toka Ijumaa bwana baba ametutuma. Unajua baba toka mwaka huu umeanza, sidhani kama ametamka kitu, hajazungumza lolote.
Hajazungumza lolote muda mrefu sana.
Nadhani wakati wake sasa baba kuweza kuzungumza. Jana tujalala toka usiku, baba alikuwa anazungumza na sisi tu.
Dao. Vikao yani.
Kwa hiyo vikao. Kwa hiyo asubuhi hii bwana akatuagiza tuje tuseme jambo. Sasa mimi kazi yangu ilikuwa ni moja tu. Unajua mimi niliambiwa kaseme hivi, lakini hapana. Mimi bwana, kwa mujibu wa mamlaka nimkaribishe meneja wa kituo ndugu yangu Faraji Mfinanga.
Ndio.
Baba amesema useme. Sasa ni wakati wa kusema. Karibu sana.
Mambo vipi?
Shwari.
Ko fresh. Steve.
Hatujambo kaka.
Vipi?
Tuendelea vizuri bana.
Mbona kama una wasiwasi hivi?
Hapana bana. Kuna mengi yametokea, tulikuwa tunazungumza ndugu yangu hapa, tujaona mtu akimposti baba na nini, tukasema sije kwa kuna jambo hapa, kuna makasiriko, amekuja na makasiriko.
Baba kaamka, kana kaamka asubuhi anasema sitaki kuona mtu hapa.
Au baba kaja kuaga?
Mambo yaeleweki haya.
Bwana, mimi nawashukuru, hongereni Gold Breakfast, lakini pia hongereni kwa kufika ukingoni mwa mwaka 2023.
Shukran.
Kwa sababu naamini zimebaki siku chache, zile 31 na hizi 11 inakuwa kama
Bado kama 40,
Kama 42 hivi.
31 na 11 inakuwa kama 42, yes.
42.
Ndio.
Kwa hiyo kuna siku kama 42 hivi kutamatisha mwaka 2023.
Kwa hiyo manake tumetoboa.
Huwezi kusema utoboa. Yote yani akisema utoboi hata sasa hivi tu unaenda kule kwenye kile chumba cha kuhifadhia
Unashangaa nini tena?
mipango ya kusafirisha inaanza. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tupofikia kwamba tumekuwa wazima wa afya, lakini pia tumeendelea kuwa bora katika ubora wetu, katika urushaji wa matangazo na kuwa kituo ambacho ni bora zaidi kwa ukanda huu, hasa kanda ya Ziwa na maeneo jirani pia, kwamba tumekuwa tukisikilizwa katika mkoa wa Shinyanga wote kwa ujumla, tumekuwa tukisikilizwa katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tabora ambayo tunasema sio kanda ya Ziwa, lakini maeneo jirani kule Nzega, Igunga, maeneo mengine pia wanatusikiliza Bukene, Nzega huko wanatusikiliza.
Yeah. Sure. Bukene kule pia.
Lakini pia tumekuwa tukisikilizwa maeneo ya Mwanza, tumekuwa tukisikilizwa maeneo ya Simiyu, baadhi ya maeneo ya mkoa wa Geita kama wilaya ya Mbogwe, Bukombe na kwingineko. Lakini pia tumekuwa tukipatikana katika baadhi ya mkoa, maeneo ya mkoa wa Kagera. Tumeshazungumza mwaka huu tukasema kwamba tayari kikubwa zaidi ambalo tunakwenda kulifanya, tulizungumza nakumbuka wakati tunaadhimisha ilikuwa ni kutimiza miaka miwili, tukasema kwamba sasa kwenda miaka mitatu makubwa ambayo tunayafanya ilikuwa ni miongoni mwa ambayo tulikuwa tunazungumza ni kuhusiana na kuongeza masafa yetu ambayo saizi yanaendelea na mchakato, kwa sababu tayari zile frequency tulishazitangaza. Lakini Kubwa zaidi la kumalizia mwaka ni hili ambalo tumekuja nalo.
Okay. La heri lakini pia.
La heri kabisa, la heri.
Ah, okay.
Kwa hiyo tuache pressure. Tumekuja kuzungumza mambo mazuri kwa wale ambao ni watoa huduma au wafanya biashara.
Naam.
Nice, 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 nice.
Unajua kuna kitu tunaita product or service.
Mm.
Kwa hiyo tukishazungumzia mambo ya product, kama unauza bidhaa, yani kwa maana ya uza bidhaa au watoa huduma, ndio ambao tunakuja kuzungumza nao hapa. Lakini pia tutazungumza na wale ambao ni wasikilizaji au yule ambaye ni msikilizaji wa Gold FM, ili aone nini ambacho kinaweza kuwa fursa kwa upande wake.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukazungumza jambo likawa pia fursa si kwako, likawa ni kwa mwingine, basi unamfikishia ujumbe.
Okay.
Kwa hiyo tumekuja hapa, kikubwa zaidi ni ofa kabambe ambayo tunaianza sasa hivi.
Oh yeah, nice.
Yeah.
Yaani muda huu ambapo tunazungumza.
Yaani tunazungumza, tukimaliza hapa ndo tayari dirisha limefunguliwa, tunategemea simu ziite, au sio?
Ah, okay. Yeah, jambo la heri sana hilo bana. Yeah.
Simu ziite tena sana. Lakini pia ugeni ufike pale reception, wawe wanakuja sana, jamani, na mimi nimekuja, na mimi nimekuja, na mimi nimekuja.
Mm.
Hayo yote ni kwa sababu tuna ofa nzuri zaidi, tofauti na kipindi chote ambacho tumekuwa tukitoa ofa. Tulikuwa tukitoa ofa mbalimbali, lakini tulikuwa haina ufafanuzi wa mapana zaidi kama ofa hii ambayo tutakuja kuizungumza leo.
Mm.
Sasa hii ni ofa ya matangazo. Tumekuwa mara nyingi tuna ofa ya 50%, lakini kwa upande wa matangazo.
Yeah.
50-50 nakumbuka tulipiga hata matangazo.
Matangazo, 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 matangazo. Sasa hivi ni ofa ya 50%, lakini kwa matangazo, ununuzi wa vipindi, yani vile vya mahojiano mbalimbali, lakini pia live coverage, kwa maana kwamba tuje tutangaze kwenye eneo lako, turushe matangazo kutoka hapo ulipo,
Mm.
Mubashara.
lakini pia yes, mubashara, lakini pia sponsorship, udhamini wa vipindi.
Mm.
Kwa hiyo
Mbona kama package imeongezeka hivi tofauti na kipindi cha nyuma?
tumeamua kuwajaza.
No.
Sawa.
Hii sile sana.
Kwa hiyo tumeamua kuwapa kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Sasa katika ofa hii utofauti pia imeanzia siku.
Okay.
Yaani kwa hiyo kuna unajua bei za matangazo tukisema ile yenyewe kwenye gharama zetu za uhakika ambazo zipo kawaida huwa ni kubwa sana na ni ngumu kwa wale wafanyabiashara wadogo wadogo kuweza kuafford.
Mm.
Na ofa hii pia imekuwa ni kwa sababu maalum ya wale wafanyabiashara wadogo wadogo. Hatutegemei yale makampuni makubwa kusema kwamba sasa na sisi tunataka tuingie kwenye kaofa haka itakuwaje.
Mm.
Tuwaambia nyie ofa yenu ipo, ya kwao ipo, lakini yenyewe hatuitangazi hapa.
Okay.
Hapa tunatangaza ofa ambayo ni wafanyabiashara wadogo wadogo, wale wenzetu wote tunafahamu kwamba wapo. Tunasema kuna biashara wa chini, wa kati, yule wa
Wakati na wa juu.
Na wajuu.
juu. Sasa yule wa juu tumwache. Sisi tunamzungumzia wa chini na wa kati. Sawa,
Sasa.
Okay.
ambao yeyote mimi naamini mwenye biashara yake kwa eneo hili la Kahama, Shinyanga na maeneo yote ambayo tusikiliza haya, basi atakuwa kati ya wa chini au wa kati,
Au wakati.
Wakati.
hayuko kwenye yule wa juu.
Wajuu.
Kwa wale wa juu tuwategemea watoke huko mbali, hawako hapa, wenye level zile za kitaifa na kadhalika.
Mm.
Kwa hao tuwaache. Sisi tuwazungumza na hao ambao ni wa chini na wakati. Sasa ofa hii kwa siku tunakupa matangazo mara 5.
Hiyo package ya siku hiyo.
Ile off package ya siku inakupa matangazo yanaruka mara 5 na watangazaji kuzungumzia ile akina Steve wanasema bana fika pale sijui kwa nani sijui kwa nini na nini, kuna hiki kuna hiki kuna hiki.
Mm. Mm.
Au Lucy anazungumza sijui unajua ukitaka huduma hii kutengenezwa nywele sijui vizuri vizuri sijui na nini na nini, nenda sijui sehemu fulani na nini na nini. Hiyo kuzungumza hiyo na yenyewe inazungumzwa mara 5 kwa siku. Alafu gharama yake ni shilingi 100,000
Sawa.
Bosi, mbona package
Kwa siku hiyo.
kwa siku. Ukiangalia hapo ni kama matangazo 10, kwa sababu unapata yale matangazo matano, mention 5 ni matangazo 10.
kubwa hiyo. Mm.
Kwa hiyo ukipata kwa shilingi 100,000 maana yake ni kama umetoa shilingi 10,000 10,000 kwa kila.
Bosi umekuja kutubeba ba. Sisi wafanya biashara dogo dogo.
Ndio lengo
Mmefikiria kabiashara kangu kale.
Yaani package naona ni pana afu umekumbuka Tunaipitisha hapo hapo.
Kabiashara kangu kale.
kale kale.
Tunaipitisha hapo hapo afu tutaenda tushindwe kulipa.
Haiwezekani.
Tunapiga tu hapo afu tutasema baadaye ukitoka.
Au pia tuseme ofa hii haiwahusu watumishi wa ndani.
Hapana.
Yani tuseme nani, yani vigezo na masharti
Nakuja kama mfanya biashara. Nakuja kama mfanya biashara.
Kuzingatia
Lakini na sisi ni wafanyabiashara pia.
Na sisi tunafanya biashara.
Na ninyi ndio mmetuhamasisha tufanye biashara.
kwamba kwa sababu nafuatilia kwa mfano makampuni ya vinywaji, michezo sijui ya kubahatisha, mitandao ya simu, wakiweka yale mashindano ambayo yana ya bahati nasibu kwa wateja wao, wanakuwa wale watumishi wa ndani
Ndio.
hawahusiki.
Hawahusiki.
hawahusiki. Sasa sijui hii tuiwekeje?
Lakini hii
Hii sisi ni wafanya biashara.
Tuwaache haya wahusike, haya wahusike.
mimi nadhani hii inawahusu kwa sababu unapoongelea Lucy, biashara imuhusu yeye, inamhusu yule mwenzake. Au Kanyefu, biashara imuhusu, inamhusu yule mwenzake. Kwa hiyo nadhani ni wakati wa ofa kubwa hii.
Mwenzake ume clear the air. Asante sana bwana.
Watu wamehemwa kidogo. Kwa hiyo hiyo ni ofa ya siku.
Ndio.
Lakini sasa tukiachana na ofa ya siku ya kwa upande wa matangazo, kuna ofa ya wiki. Ofa ya wiki yenyewe pia unapata matangazo 5 kila siku. Unapata mention ile kuzungumziwa mara 5 pia kila siku, ambayo hii ofa wengi wameizoea kwa wiki ilikuwa ni shilingi 600,000.
Mara 5.
Tena kwa huduma zile tunasema kwamba matangazo ya kijamii ilikuwa ndio shilingi 600,000.
Ndio.
Lakini yale ya kibiashara ilikuwa ni shilingi 900,000. Sawa.
Naam.
Sasa ofa hii tumeishusha kwa kipindi hiki cha mwezi huu wa 11 kuelekea wa 12 mpaka mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ni ofa ya miezi miwili, tunasema hivyo kwa sababu tunakwenda mpaka tarehe 20 Januari.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wiki badala ya kutoa 900,000 au 600,000 kwa wale wa matangazo ya kijamii, unalipa shilingi 300,000.
Ai.
Unanyanyuka na kuondoka.
Najiona ni mimi. Ai.
Unajiona wewe.
Yaani najiona mimi, yaani unajua kuna utajiri mwingine unakujaga hivi ghafla ghafla hivi. Branding muhimu sana dada.
Ndio.
Ala.
Kujitangaza. Kujitangaza.
3.
Mbona umekuwa mnyonge? Hiyo 300,000 una?
Hamna.
Ipo.
Kuna package anaisubiri.
Ipo.
Kuna package
Nasubiria,
Anaisubiri ile ya miezi miwili au ya mwezi.
anaisubiri. Ya mwezi anaisubiri.
naisubiria hiyo ya mwezi mzima hiyo inakuwaje?
Haya, sasa kifurushi cha mwezi chenyewe kinasema kwamba unapata vile vile matangazo 5, yani mara 5 kila siku,
Ndio. Ndio.
mention 5 kila siku na interview moja ya nusu saa.
Okay.
Sasa ukifanya mahesabu hapa, haya matangazo 5 kwa mwezi inakuwa ni 150 na mentions zinakuwa 150, 300, alafu kuna
150. Kwa 300 hapo.
Plus interview.
interview moja ya nusu saa. Alafu badala ya kulipa shilingi 3,200,000 kwa wale wa matangazo ya biashara, sawa, na shilingi 2,000,000 kwa wale wa matangazo ya huduma za kijamii, kwamba hospitali sijui nini sijui chanjo sijui, tunaelewana, mikutano sijui, badala ya kulipa hiyo 3,200,000 au 2,000,000 unalipa shilingi 1,000,000 mwezi mzima.
Milioni 1. Ai. Matangazo 300 na nusu saa ya program.
Kwa milioni 1. Mungu akupe nini wewe?
Kweli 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 mmeamua kuufunga huu mwaka.
Nini wewe?
Kweli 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 mmeamua kuufunga huu mwaka.
Hiyo inaitwa kula kumaliza, sio kula kushiba.
Hii kula kumaliza hii kaka. Hii tunamaliza kaka.
Sawa, mnatakiwa mmalize.
Yaani tunajitungua kaka.
Sawa.
Okay.
Kwa sasa hapo Lucy, sasa kidogo umeelewa.
Hapo hapo vizuri.
Kwa hiyo kwenye hii ofa ya miezi miwili, hii 1,000,000 ni kwa ajili ya mwezi mmoja.
Mmoja.
Moja.
Sasa ukitaka miezi yote miwili, maana utalipa 2,000,000, umemaliza miezi yote miwili, tunakutana tarehe 21 Januari, ndio tunazungumza sasa kuhusu Januari na yenyewe itaendaje.
Atendaje?
Tuendelee na huduma hapa. Wakati huo tunaamini kwamba feedback ya mapato yako tayari yatakuwa yameongezeka maradufu.
Meneja ikito maradufu.
Yes. Ulikuwa unataka kuniuliza swali?
Nilikuwa nataka nikuulize swali moja. Kuna sisi ambao huwa tukikutana na fursa kama hizi huwa tunajitungua azima azima. Mimi nikija na package naweza nisije na package ya mwezi mmoja, miezi miwili. Nikatumia kipengele hiki cha ofa, nikaomba package ya miezi 6 au 7 na kuendelea.
Miezi.
Inaruhusiwa kulipa hizi gharama za kwenye kipindi cha ofa kulipa kwa miezi mingi zaidi?
Yaani umeongea kitu ambacho ilikuwa nikiongea mwishoni, lakini acha nikimaliza sasa hivi hivi.
Okay. Tuna tamaa kaka, sisi wengine.
Kuna kusahau pia. Kwa hiyo unaweza ukasahau sehemu nzuri. Si unaelewa? Kwa hiyo labda nikwambie kwa yule ambaye anakuja kulipa sasa hivi, tumezungumzia kwamba ukilipa miezi yote miwili mpaka tarehe 20 Januari fresh, hakuna shida. Lakini sasa inawezekana wewe unahitaji huduma hii kwa mwaka mzima au miaka miwili.
Ndio.
Bwana we, kwa sababu umekuja wakati huu, na itaonekana tumekuinvoice wakati huu wa ofa. Lipa mzigo, kaa nyumbani tulia, kaa kwenye biashara yako tulia, wewe ngojea majibu tu. Yaani sitakupa hiyo huduma mpaka pale ambapo hela yako itakuwa imeisha ambayo umelipa.
Okay.
Kwa sababu tayari umeingia kipindi ambacho ni kipindi cha ofa yenyewe.
Hapo sawa.
Kwa hiyo hii ni fresh.
Na kuna mimi ambaye tayari niko hapa. Nimetangaza, lakini kuna hii ofa labda pengine inakaribia kuisha mimi mwezi ujao wa 12. Naweza nika top up kwa kulingana na hii ofa au inakuwaje?
Yes, unafanya tu kwa sababu tayari upo na tunamthamini pia zaidi yule ambaye yupo.
Yeah.
Kwa yule ambaye yupo kama hakupewa ofa hii, yani zingatia hapo, kama hakupewa ofa hii, basi inawezekana aliipata, aliingia kipindi cha Sabasaba, sababu pia Sabasaba tulikuwa tuna ofa.
Hakupewa. Kwenye 50-50 tulikuwa na 50-50 ile, yes, nakumbuka.
Kwa hiyo au aliingia nyuma yake kidogo, kipindi cha Januari huko kwenda Valentine na kadhalika, akawa tayari anaishi kwenye ofa fulani. Sasa kama ofa hiyo haijafikia hii, haijafika kwenye kiwango hiki, basi kwa mwezi huu na wa Januari tunashuka tufike kwenye ofa hii, alafu huko mbeleni sasa tutafanyaje? Tutaendelea kama hakuwa amepata ofa hii.
Okay.
Japo naamini wengi tayari walikuwa kwenye ofa fulani ya mwezi wa 7, ya Januari, umeelewa?
Kwenye ile ofa ya mwezi wa 7 naikumbuka. Yeah.
Kwa hiyo ofa bado inamhusu. Tunamthamini ambaye bado anaendelea kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo ofa inamhusu.
Nice.
Sasa hii tumemaliza ofa ya matangazo. Naomba niingie ofa ya vipindi.
Okay.
Inawezekana kuna ambao tunakuwa ni hitaji letu, tunawasikia wanahojiwa katika Gold Breakfast, tunawasikia wanahojiwa katika kipindi fulani fulani na kadhalika, lakini kumbe kuna ambao pia wanakuja Gold Breakfast kwa sababu sio sisi tumehitaji mchango wao zaidi, wao ndio wamehitaji kutangaza huduma zao au biashara yao. Sasa wale moja kwa moja wanakuja kwenye mfumo wa malipo ya vipindi. Inawezekana hapo, au inawezekana vipindi wengine tunawasikia wachungaji wanafanya vipindi usiku. Kwa hiyo hii pia inawahusu wachungaji na kadhalika. Kwa hiyo kama hawakuwa kwenye ofa, sasa hivi ofa ipo kwa ajili yao, na vipindi tumeanza kuvitolea ofa ambayo kwenye bei zetu rasmi kipindi cha robo saa huwa tunachaji shilingi 200,000.
Robo saa kwa maana dakika 15, si ndio?
Robo saa, yes, 200,000.
Yes.
Lakini sasa kwa sababu tuko kwenye ofa ya 50% tunachaji shilingi 100,000. Sawa? Kipindi ambacho ni nusu saa tulikuwa tunachaji shilingi 300,000. Sasa hivi unalipa shilingi 150,000.
Ndugu zangu wafanya biashara, nitazungumza ninyi baadaye kwenye mitandao vizuri, mtanielewa.
Na hivi vipindi sio kwa ajili ya wachungaji tu, sijui na watu gani. Hata wewe mfanyabiashara inawezekana ukasema bana, mimi sasa matangazo, mmenipa matangazo ya mwezi mzima, lakini mmenipa interview ya nusu saa ambayo iko kwenye package zangu. Sasa mimi nahitaji interview zingine tatu. Yaani kwamba kwa mwezi niwe na interview kila wiki, interview moja.
Moja.
Sasa ili niipate interview moja kila mwezi nahitaji kulipia zingine tatu za nusu saa pia. Kwa hiyo utalipa tu hiyo 150, unafanya interview nyingi kupitiliza. Kwa hiyo inakuwa ni zaidi ya ile ambayo ipo kwenye ofa yako ya matangazo.
Kilomita 80, injini bora yenye nguvu inayoweza kukaa mpaka miaka 2 bila ya kufunguliwa funguliwa. Pia ina uwezo wa kubeba mizigo mizito. Ladha ya sauti na mtetemo wa pikipiki za Haojue Express na EX 125
Yani kama yangu ntaipata.
ni bora kuliko pikipiki zote, haiumizi mwili wako na shock zake ni kunesanesa tu kama sofa. Ebwana, hizi pikipiki ni nambari 1 China. Uliza, tafuta Google upate kujua, na uimara wake si wa kubabaisha. Tunauza cash kwa bei nafuu. Pia tunafanya delivery popote pale ulipo nchi nzima, na ukinunua pikipiki toka kwetu utapata zawadi za reflector na kofia ngumu, yani helmet. Tuna gereji za kisasa na mafundi waliobobea, na tunatoa huduma bure kwa pikipiki zetu.
Tunapatikana Isaka Road, Kahama mjini, mkabala na Access Bank, au wasiliana nasi kwa simu nambari 0625 13 1684, yani 0625 13 1684.
Hatari mjomba, hatari inayoa, yani ipikipiki aujio inanoga kweli.
Usiseme na Haojue EX 125.
Chuma yako unaisikiaje? Jiulize, pengine umepata dharura. Je, unaweza kwenda hata kilomita 800? Sasa.
Acha kununua spea za mchongo, nikupe mchongo. Karibu Makenzi Auto Spare Part kwa wataalamu wa chuma zote mjini. Watakuzia oili za magari aina zote kwa namba, oili ya makarasha aina zote, hydraulic za magari na hydraulic za mashine migodini aina zote, filta za Fuso, Kenta na gari ndogo original, silicon au gasket maker, oili na hydraulic za Toyota, spare za magari aina zote, betri za magari na sola zisizokufa haraka. Makenzi Auto Spare Part watakuzia jumla na rejareja na bei ni nafuu sana. Mteja akinunua analetewa mpaka mlangoni. Pia tunatoa zawadi kwa wateja wote watakaofika kwetu. Wanapatikana Kahama mjini, mtaa wa Majengo, stendi ya Marori. Unaweza kuweka oda yako ama kuuliza chochote kwa wataalam kupitia simu namba 0759 956 212 au 0766 844 417. Ukitoka Makenzi Auto Spare Part, Tekenya chuma, zunguka makilometa. Chuo cha VETA cha St Francis de Sales VTC kinatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2024. Kozi zitolewazo ni plumbing and pipe fitting, yani ufundi bomba, designing, sewing and cloth technology, yani ushonaji, secretarial and computer course, saluni, yani ususi pamoja na mapambo, motor vehicle mechanics, yani ufundi magari, electrical installation, yani ufundi umeme, welding and metal fabrication, yani uchomeleaji na ufungaji vyuma na kozi za udereva. St Francis de Sales VTC kinapokea wanafunzi wa kuhamia kwa kozi zote. Chuo kina walimu mahiri na wenye uzoefu. Huduma za hosteli zipo na ni kwa jinsi na dini zote. Chuo kinatoa pia kozi fupi za miezi 3 na 6. Ada ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Vigezo vya mwombaji ni kuanzia elimu ya msingi na kuendelea. Usajili wa kozi zote fupi ni kila mwezi. Chuo cha VETA cha St Francis de Sales kipo Kahama, mtaa wa Numbi, kilomita 2 kutoka Mwakata kuelekea Isaka na kilomita 5 kutoka Isaka kuelekea Kahama mjini. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana moja kwa moja chuoni kwa simu namba 0623 591146. Karibu St Francis de Sales VTC.
Jirani, naona ndo unaandaa msimu.
Ndiyo jirani.
Msimu uliopita ulivuna sana, ulitumia mbegu gani?
Ni mbegu za Meru.
Sawa, kumbe ndo maana unavuna sana.
Kaskazini mpaka kusini, mashariki mpaka magharibi mwa Tanzania. Kampuni ya Meru Agro Seeds ndiyo jibu la mbegu bora za mahindi zinazoweza kutimiza malengo yako. Je, unahitaji kuvuna mahindi yako mapema? Nunua mbegu za Meru 405 chapa sungura inayokomaa mapema kwa miezi miwili. Je, unahitaji mbegu zinazovumilia ukame na kutoa mavuno mengi? Nunua Meru 513 chapa ngamia, mbegu inayokomaa kwa siku 75 na yenye uwezo wa kukupa mpaka gunia 35 kwa ekari, au Meru 515 chapa nyati, mbegu inayokomaa kwa siku 90 na iliyo na uwezo wa kuzaa mpaka gunia 40 kwa ekari. Je, unahitaji mbegu ya muda mrefu? Nunua Meru HB 623 chapa kiboko inayokomaa kwa siku 120. Meru 405 chapa sungura, vuna mapema. Meru 513 chapa ngamia, mavuno mengi. Meru